Ya shime ikhwani, tuisome Qur'an.
Vile ukiwahi kukunjua vitanga vyako vya mikono, nasema ud'uni astajib lakum, niombeni. Kisha akasema ukiomba mimi nitaitika. Allah akitaka akupe basi anakupa muda wa kumuomba, na hakuna anayemuomba Allah akakosa. Wallahi, sema tu wewe kuna vitu wavilazimisha, inawezekana havina maslaha kwako, lakini hakuna anayemuomba Allah asipewe. Wallahi hamna, hamna. Na mimi nayazungumza haya, naangalia viumbe waovu washirikina wanaomkufuru Allah, wapo ndani ya bahari, mawimbi, wanaona wanakufa. Qala Allahu ta'ala, fa idha rakibu fil fulk da'u Allaha mukhlisina lahu ad-din. Kisha Allah sema falamma najjahum ila albar idha hum mushrikun. Wakipanda kwenye jahazi wakiona wanakufa, wanamuomba Allah peke yake, mukhlisina lahu ad-din, wakimtakasia ya Allah dini. Kisha Allah sema falamma najjahum ila albar, Allah alipowaokoa wakaja nchi kavu, idha hum mushrikun. Na Allah anajua hawajaslimu, anajua kifika nchi kavu hawa wataendelea na shirki, lakini kile kitendo cha kumtaja Allah kipindi kile pia anawaokoa, na si Waislamu. Fama baluka ant, vipi wewe Muislamu alafu sema waomba usipewe? Mimi kuna baadhi ya matukio napenda kuyataja katika sura ya mazingatio makubwa sana. Kipindi unajua katika nchi ambazo zilipita kimaajabu ni Tanzania, kipindi cha corona, nchi zote watu mambo raia wasitembee, mara hivi mara kadha, lakini kwa ukiangalia Tanzania kila shughuli zote zafanyika, gari ndogo ndogo za daladala zote kwa zafanya kazi. Na hayati Magufuli ilikuwa akisema kwamba fanyeni kazi, sisi tuna Mungu. Rais sio Muislamu, akasema sisi tuna Mungu. Ile kwamba sisi tuna Mungu, ile jambo hataji mtu yoyote akamdhania Mwenyezi Mungu dhana njema, afadhali akamwacha, hata kama si Muislamu. Ile dhana tu kwamba Allah atanivusha, kwamba umempa heshima yake Allah jalla jalalu. Sasa mimi bwana naomba sipewe. Nabiullah Musa kaomba mambo saba hapa mazito. Jambo la mwanzo, qala rabbi shrah li sadri, e Mola wangu nifungulie kifua changu. Na hapa tunasema kwamba kila unaloliona zuri kwa mtume Nabiullah Musa, basi Mtume Muhammad yeye ni bora zaidi. Yeye kaomba rabbi shrah li sadri, lakini mtume aambiwa na Allah, alam nashrah laka sadrak, kakunjuliwa kifua kabla hajaomba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu mpaka kaomba rabbi shrah li sadri, lakini Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam aambiwa na Allah, alam nashrah laka sadrak, hivi hatuja kunjua kifua chako wewe Muhammad bila maombi. Qala rabbi shrah li sadri, e Mola wangu nifungulie kifua changu. Mwanadamu kufunguliwa kifua ni ishara ya kuwa mvumilivu. Kufunguliwa kifua ni ishara ya kuwa na ilmu. Kufunguliwa kifua ni ishara ya ukubwa. Wadogo vifua vyao vidogo, hata hawezi hata kubeba habari ya siri, bali napelekea moyo wake kama vile mfuko wa askrimu, kiki habari tayari ushajaa. Qala rabbi shrah li sadri. Maombi makubwa ya Nabiullah Musa alayhi salatu assalam. Na ndio maana Allah anasema, Allah yule anayemtaka amuongoze, yashrah sadrahu lilislam wa man yurid an yudhillahu yaj'al sadrahu dayiqan harajan kaannama yas'adu fi sama. Allah anataka mtu kumuongoza amkunjulie kifua. Wa man yurid an yudhillahu, ajalie kifua chake dhaifu, sio vifua vya jimu na nini, sio, sizungumzii hivyo.
Sio kwamba umejaa, sisi tunazungumzia hao mtu wa mazoezi. Hasa kwa mtu ana kifua kikubwa lakini dhaifu, yata dhayiqa haraja. Kisha Allah akasema jinsi alivyokuwa na dhiki, kaannama yasaadu fi samaa, kana kwamba anapanda mbinguni. Namna gani anavyokosa hewa, anavyopata shida. Kwa hiyo ombi la mwanzo hilo, wayassir li amri, Mola wangu nifanyie wepesi kwenye jambo langu. Hii kazi ulionipa sio ndogo. Wahlul uqdata min lisani, na Mola wangu naomba uniondolee huu utata katika ulimi wangu. Wahlul uqdata min lisani yafqau qawli, na Mwenyezi Mungu naomba uniondolee utata katika ulimi wangu, yafahamike maneno yangu. Kuna baadhi akwali za ulama wanasema Nabiullahi Musa alikuwa na kigugumizi, kigugumizi, naam, kiasi kwamba wakati alipokuwa mdogo ilitokea siku moja alimshika Firauna ndevu, kamshika kamvuta. Firauna akasema nguvu hizi na umri huu, huu ndio huyo mtoto atakayeondosha ukubwa wangu na ufalme wangu. Haiwezekani kabisa. Unajua kuna baadhi ya vitu jamani, unasoma dalili za ishara, dalili za ishara, dalili za ishara hizi wakati mwingine ni mtu akuongea, mwingine mtu alivyoumbwa, na elimu hii kila mmoja anayo. Mnajua, unaweza ukamwangalia mtu tu ukamkataa, au sivyo Sheikh, kwamba huyu bwana kwa vile ulivyomuona muonekano wake. Siku moja Imam Shafi rahmatullah alayhi asema, nimesoma elimu nyingi mimi, kuna elimu moja bado, elimu ya firasa. Firasa ni elimu ya kuwajua watu, ukimuona tu aujua huyu mwizi, huyu jambazi, huyu mwema huyu. Na elimu hii jamani, kuna ya kuzaliwa, kila mtu anayo, hata shekhe unayo, hata shekhe wangu hapa shekhe unayo, na kwa kila mtu anayo. Alafu kuna kuisoma. Sasa Imam Shafi alikwenda kuisoma, akapiga miaka mitatu, kama ipo wapi aende Yaman. Kenda Yaman kusoma elimu ya firasa miaka mitatu, kachukua vitabu, arudi zake Maka, anakuja zake mpaka anafika njiani, chakula kimemwishia, maji yamemwishia, akuta kuna khaima kwa mbali, hema. Akasema pale nitakwenda kulala leo, nitakula, nitakunywa. Ile asogea tu, kuna bwana vile alivyo ule mtu ni bakhili pale, sitokunywa maji pale, sitolala. Lakini kusogea tule bwana, mashallah mashallah, wewe uenda wapi? Anasema ndo naelekea hapa. Ah, hupiti hapa bwana, hupiti kabisa, shuka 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 shuka. Teremshwa mizigo pale na nini, akapewa maji akanywa, akatafutiwa matunda akala, mpaka Imam Shafi akajisikia vibaya. Na wa mwanzo na mtu wa mwanzo na muina maana hii. Usiku bwana yule bwana akachinja mnyama, akatandikiwa sehemu ya kulala vizuri. Asubuhi kumekucha, nikasema vitabu elimu haina maana. Na ni kweli ulikuwa mdhani ya mtu sivyo. Basi Imam Shafi rahmatullah alayhi aondoka bwana, agana naye. Kaambia bwana, nashukuru kwa hisani yako bwana, mimi naondoka. Kaambia kama waondoka usimalize siku yako, achukua hii karatasi. Akaangalia ile karatasi, kumbe yule bwana kaandika bili bwana. Maji ya kunywa shilingi ngapi? Matunda, malazi shilingi ngapi? Imam Shafi akafurahi sana yani. Kwamba alhamdulillah, kumbe sijakosea. Huyu bwana kuna viashiria ukiviangalia huyu jamaa huyu si. Na elimu hii ni nzuri sana ya kuweza kuwatambulisha watu. Jaid, Nabiullah Musa alayhi salatu wasalam aliambiwa kwamba alikuwa na utata wa kuongea kwa sababu alimkamata Firaun madevu, akasema huyu utoto huu na nguvu hizi hapana, hakuna mtoto mwenye nguvu hizi. Akaambiwa ni mtoto, mfanyie mtihani. Akafanya mtihani, Mtihani akaekewa kaa la moto na tende. Kwa leo kaa la moto linavyowakawaka, mtoto akadhani kitu kizuri, akaenda akakishika akapeleka mdomoni. Kwa leo ikamtengezea utata. Hii kauli ukiingia kwenye vitabu vya tafsiri, ukifika katika hii aya lazima uikute. Imefanyiwa mazungumzo mengi mazuri mpaka kama vile ni ya kweli, lakini hii kauli bana mimi naikataa bwana kabisa kabisa, sababu mkono wa mtoto ushike kaa la moto, kaa silitupe mpaka lifike kwenye ulimi. Tusifasiri Qur'an na maneno mengine ambayo inawezekana yataitoa kwenye uhalisia. Kaa la moto alishike alafu mpaka apeleke kwenye ulimi, sababu leo ukilikamata tu halikuachia hata sekunde mbili kwamba lisubiri. Wewe ukipeleka tu la kuchoma kabla hujagusa. Halafu kwa hiyo kuna baadhi ya kauli za ukuta kwenye vitabu vya tafsiri mpaka unapata shida. Kiukweli kauli si sahihi. Kama kwamba si Nabii Suleimani alipokuwa atengeza Baitul Maqdis, alijenga nyumba ya kioo, alafu akafa, majini wakakaa mwaka mzima hawajajua. Sema jamani, mwaka mzima huyu kiongozi kama huyu, mawaziri wake wako wapi? Mke wake yuko wapi? Walinzi? Mimi hapa kifika magharibi kama sijaonekana, najua lazima watu watahangaika kunitafuta mimi hapa, wala sijafikia cheo cha Sulemani. Magharibi tu. Sasa majini walikaa mwaka, majini mwaka mzima walikaa haiwezekani. Haiwezekani. Mambo mengine tusikopi, tunakupesti, lazima tuyaangalie. Kuna waliosema Nabii Musa ima kazaliwa na utata, au Nabii Musa alipokwenda Madiana ilikuwa lugha ya Misri na kule tofauti. Miaka 10 yatosha kuweza ukija uwe unababaika na lugha yako ya asili. Na mimi namili kwenye kauli mbili hizo. Ima miaka 10 alipokuwa Madiana anachunga mbuzi kule, lugha ya kule tofauti na huku. Kwa leo anakuwa kama na shida fulani. Mimi nakumbuka mara yangu ya mwanzo natoka Sudani, nimekaa miaka 8 kule, naja Tanzania ile kuja ndo naanza hata kuzungumza, kutoa tafsiri. Natumia maneno ya Kiarabu mengi tu, mengi. Mpaka na mdogo wangu ndo ananisaidia, nakaa kama hapo. Lakini kwama tu ndo ananiambia. Na hivyo hivyo tuongea Kiswahili, lakini kwa sababu ndio lugha rasmi ya nchi inakufanya kwamba uweze kusahau baadhi ya misemo. Kwa hiyo ima kazaliwa nao au kwa sababu ya kukaa ugenini kwa muda mrefu. Waj'alni wazira min ahli, e Mola wangu naomba unijalie waziri msaidizi, min ahli, katika watu wangu wa karibu. Na hapa jamani, Allah akikupa nafasi hata kama ni ya uongozi, ukimweka ndugu yako sio vibaya, kwa sharti akiwa afiti pale. Au msemaje? Yaani mfano mimi nimechaguliwa na Dr. Mama Samia Suluhu Hassan, labda nimeambiwa ni waziri, katafu mdogo wangu nikamweka. Shekhe mbaya. Sio mbaya maana kama itakuwa anafiti. Ubaya ni kutafutana majina na familia alafu wala hawafiti katika ile sehemu. Na usidharau ndugu. Kiukweli mimi kila nikiangalia matukio ya ndugu, ndugu wana mchango mkubwa sana. Kunitokea tukio mimi nilizungumza katika darasa ya mwaka jana kwamba kulikuwa na kisima ilikuwa eneo fulani, kila watu wakienda kuchota maji na ndoo zile, wakivuta inakuja kamba tupu, mpaka watu wa ule mji wakataka kuhama kwa sababu kisima chao ndio kile na maji hawayapati. Ikabidi ikapigwa mbiu, nani atakayeingia kwenye kisima angalie kuna shida nani, kuna shida gani. Akajitokeza kila mmoja, mimi hapa nitaingia kwa maslahi ya watu wengi. Wakatafuta vijana 10 wa kushika kamba ile, akiingia kule baadaye akiwaambia kuna nini wamtoe. Basi bwana akapigwa kamba, watu 10 ameshika kamba ile, akaambia kini kaka mpaka ashike kamba kaka yangu pia. Aambia kaka yako, kakako dhaifu, sema a.
Hawa walioshika watu 10 na kakangu lazima naye ashike. Kakako wa nini hao 10 watosha? Sema basi kama ndivyo siingii. Siingii. Wakamkubalia bwana. Akaingia, akakuta kuna kijinyani, mkiingiza ndoo ile aing'ata ile kamba, alafu aikata, basi hivi achezea hivyo. Akamia naye mpaka akamkamata, akamweka kwenye mabega, vuteni. Watu wakavuta. Watu wanavuta, kikachomoza kichwa kwanza cha nyani kabla yeye. Na ilikuwa kumeshaingia fikra kwamba kisima kina jini. Kwa leo akamwacha bwana, kabadilika tayari kama ameshakuwa zombi. Wote kaka mtu asema, mimi mdogo wangu namtoa bwana, hata kama amekuwa zombi namtoa. Kaminyana peke yake mpaka akamtoa. Alipomtoa ndo akamwambia wazee wa mji, mmeona? Mmeona? Mmeambia kaka lazima ashike. Kaka yangu lazima ashike kamba. Hata Nabiullah Musa alipokimbiwa na watu wake, alibaki na Harun. Qala rajulani, walipomwambia idhhabu anta wa rabbuka faqatila inna huna qa'idun, qala rajulani, mmoja wapo ni Harun. Utakimbiwa na watu, lakini kaka yako ndugu yako hawezi kukuacha kabisa. Qala waj'alni wazira min ahli, e Mola wangu nijalie msaidizi katika watu wangu. Haruna akhi, anasema Allah anajua fika Haruna kama ni ndugu yake hasa, lakini bila mtaje kwamba Haruna, fakasema akhi ndugu yangu huyo Haruna akhi ndiye nimkusudia. Ushdud bihi azri, bimaana nipe nguvu. Hapa wanasoma wanazuoni ushdud bihi azri au ashdud bihi azri, kwa zote na zote zina maana sawa. Ushdud bihi azri manake nipe nguvu kwa kunisaidia kunipa huyo, au ashdud bihi azri, nitapata nguvu kwa kunipa huyo. Wa ashriku fi amri, mshirikishe kwenye jambo langu hili. Jambo gani? La utume. Wanasema duniani hakuna kiumbe ambaye kamsaidia ndugu yake zaidi kama Musa. Kupewa utume akamwombea na ndugu yake. Kai nusabbihaka kathira, ili tupate kukusabihi kwa wingi, wanadhkuraka kathira, na tukutaje kwa wingi. Majukumu makubwa yote ili uyaweze, dumu na dhikri. Majukumu makubwa yote, hata ukiangalia aya zitakazofuata huko, wanaambiwa na Allah, wala tania fi dhikri, msichoke kunitaja, msichoke kunitaja. Na ni ibada pekee ambayo Allah amesema kwamba msifanye kwa uchache. Ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira kai nusabbihaka kathira, tukusabihi kwa wingi, wanadhkuraka kathira, tukutaje kwa wingi. Innaka kunta bina basira, kwani wewe sisi unatuona. Aya ya mwisho katika darsa yetu, qala qad utita su'laka ya Musa, akaambiwa na Allah, umepewa maombi yako yote we Musa, yote hapo hapo. Wamuomba Mwenyezi Mungu, omba vitu vidogo vidogo. Mwenyezi Mungu, mimi naomba huu mfugo wangu huyu ng'ombe huyu. Ukiomba omba vitu vikubwa, na ndio Mtume alivyotuambia kwamba idha sa'altumullaha aljanna fas'alu firdaus al'a, mkimwomba Mwenyezi Mungu muombeni firdausi ya juu. Allah hapungukiwi kukupa wewe, bali Allah anasikia raha. Kaomba mambo saba makubwa, alafu akaambiwa na Allah hapo hapo, qad utita su'laka ya Musa, hakika umepewa maombi yako yote Musa. Na inawezekana katika aya zetu za kesho tukija tukizisoma, anaambiwa Nabii Musa, wewe umeomba sasa hivi ni mkubwa, Kuna baadhi ya vitu tulikufanyia hujaomba. Na wala sio Nabii, hata wewe pia shekhe wangu, hata mimi na mwingineo, kuna vitu Allah akakupa yeye mwenyewe tu, wala hujamuomba, na ndio vingi. Kuna mmoja katika baadhi ya salafi anasema, mimi nikimuomba Allah asiponipa nafurahi sana, kwa sababu Allah ndio anajua maslaha yangu kuliko yoyote, hata kuliko mimi mwenyewe. Kuna baadhi ya vitu wang'ang'aniza, fanya qiyamu laili, wataka upewe vya kidunia, naweza kuwa vina madhara na wewe. Wallahi Allah anaviondosha, anakupa vitu vingine, rahmatan bika, kwa kuonea huruma wewe. Kwa leo Allah jalla jalalu anamwambia Nabii Musa alayhi salatu wasalam, tumekupa haya yote ulioyaomba na tuna mengi tumekufanyia, wala hujaomba, umekuta tu. Sheikh, umemwomba Mwenyezi Mungu msikiti akipata sasa hivi? Umemwomba? Hujaomba? Mimi mwenyewe sijaomba, mmekuta tu kwenye ratiba nipo. Wallahi sijaomba. Mmekuta kwenye ratiba tu nipo. Alafu Mwenyezi Mungu akanifanyia wepesi. Mimi niliingia jana, kulikuwa kumetokea msiba. Nikaingia tangu jana ili nipumzike pia, kumbe kwa rahma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nimeingia alfajiri saa 10 jana, nikazika, alafu nikapumzika, nasubiria darasa. Ala akanichunga chunga mapema nisichelewe pia. Rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi mimi naomba biidhnillah Ta'ala katika darasa itakayofuata uchunguze baadhi ya neema Mwenyezi Mungu ambazo kazichunga chunga kwako bila ya kumuomba, na ni nyingi, na bado hujazishukuru, na bado akupa. Wallahi bado akupa. Unayomuomba Mwenyezi Mungu ni machache kuliko Mwenyezi Mungu anayokupa bila kumuomba. Naomba mimi niishie hapa katika darasa yetu biidhnillah taala. Tutakutana katika darasa yetu ya kesho katika aya zitakazofuata. Jazakumullahu khairan.
Yashime ikhwani, tuisome